Yaani mimi kabla sijaisikiliza, yani nimeipa 100 tu.
Toka rasmi kesho. Mia eh?
Kwa sababu Ali anajua.
Okay, big time, big time. Kwenye utunzaji wake katika video, vitu gani ambavyo vinakuvutia sana kwa Ali?
Yaani mimi napenda the way anavyo relax kwenye video, anaimba, unapenda, anaimba, unaona anaimba kile kitu ambacho ana feeling nacho. Kwa vitu vingi kiukweli huwa ana enjoy kutoka kwake.
Okay. Miongoni mwa watu ambao leo wamealikwa na watu wengi wanasema kwamba Haji Manara yupo leo Stani. Vipi, unafahamu kama Haji Manara anakuja leo?
Niliona Ali alipost. Yeah.
Okay, big time. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaingia viral sasa hivi ni style yako ya uchekeshaji. Jana kuna video yako ilikuwa na deki, vitu kama hivyo, kama manyumbani hivi, unajua vile unajalijali nyumba nini, watu wengi wakaanza kuijaji, wengine wakahisi tofauti tofauti vile vile. Comments zinakuwa active vipi, lakini pia kwa nini umeamua kuja na style ile mpya ya uigizaji?
Unajua kitu ambacho hawajui watu, mimi sijawahi kutamani kuigiza kama mwanamke kabisa.
Okay.
Wala sijawahi kupenda. Lakini kuna namna ambayo the way sanaa inavyokwenda, kuna muda na wewe inabidi uende nayo hivyo hivyo.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa tu nimekumbuka the way mama zetu na dada zetu zamani. Zamani ilikuwa mambo mengi wanaweka taarabu hivi au kanga mtu anavaa ya mafumbo, ndio mambo ya zamani. Kwa na sisi tunajaribu kufanya kile kitu kwa uasilia. Kwa nilijaribu kuvaa tu ule husika na kufikisha vile ambavyo walikuwa wanafanya mama zetu na dada zetu zamani.
Lakini Stan, tukirudi hapo hapo, kuna video pia ulionekana ulikuwa unachambua mchele bwana. Ile ndio ilikuwa imeanza by the way. Unachambua mchele. Pengine watu wakiunganisha matukio wanasema kwamba sawa, mama zetu walikuwa wanaimba taarabu na vitu kama hivyo. Na ile kuchambua mchele ni bado style ambayo inatumika mpaka hivi sasa. Je, ile umepresent kwa dada zetu sasa hivi?
No, mi bado nilikuwa narudi za zamani. Ndio maana unaona hata nachambua mchele lakini naimba nyimbo za zamani. Ile usioneka konda ukazani hali.
Okay.
Sio unaelewa, namlisha wali.
Sema una kipaji ukiimba taarabu wewe.
Nyimbo za zamani. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu tu kukumbuka mazingira ambayo walikuwa wanaishi dada zetu.
Okay.
Ningevaa kawaida hivi kama mwanaume isingeleta maana yoyote.
Big time, big time.
Yeah.
Nakumbuka kuna post moja ilikuwa umepost kwamba kuhusu Harmonize, kwamba Harmonize arudi, jiji limepoa. Ni kweli jiji limepoa unapofikiria?
Mji umepoza hii kama wiki kadhaa niliuchangamsha kidogo. Lakini natakiwa arudi kidogo naye achangamshe changamshe mambo.
Okay, Harmonize labda anachangamsha mji kwa kivipi kwako wewe, labda pengine tunataka tufahamu.
Mambo ngoma nini na vitu vingine vingine vingi. Mwenyewe anajua mji wake anaochangamshaje.
Big time.
Yeah.
Watu wengi wanataka kufahamu ile post mara kwanza wakati unaipost kuhusu Simba na Yanga kwamba ikitokea Simba amefungwa na Yanga, Haji Manara kwa ulikuwa unawaza nini pale Stan?
Mimi sijawahi kuandika hivyo, na kama ilitokea labda nilikuwa nimeelewa.
Ni kwamba pombe zilikutumwa andika vile?
Ndio nasema mimi sikumbuki kama nimewahi kuandika hivyo, labda pombe.
Pengine ile post nafahamu kwamba siku hizi dunia ni utandawazi au sio? Kama kijiji hivi, wazazi pengine wameiona ile post. Wazazi wako walisemaje pengine baada ya kuiona ile post na girlfriend wako kaka, unajua unaona mambo katika mahusiano.
Mbona nilishajibu? Nilisema kwamba mimi sijaongea hivyo. Nilisharekodi video nikasema sijasema hivyo, na kama ipo hivyo labda nililewa.
Okay. Kwa hiyo hajaleta athari yoyote kwako hata kama uko umelewa?
Yeah. Hapana. Hapana.
Big time, big time.
Yeah.
Kuna voice note zilivuja mtandaoni zikionyesha kwamba Stan unalia sana, unampenda Mimi Mars.
Ehe, hapo patamu. Yeah.
Hii ina ukweli kiasi gani, na kama ni kweli, hebu tuambie koje?
Ujue nisitaki hata kupindisha pindisha maneno. Ile ni sauti ya kwangu. Kweli mimi ndo nilimtumia, na kweli mimi Mars nishamwambia muda mwingi nampenda na nishamwunifollow kwa sababu nilikuwa nikimuona naumia. Kwa hiyo sasa hili jambo lipo kwa wanaume wengi wanafanya, lakini imekuwa Stani ndo kama jambo linataka liwe kubwa. Hapana, kila mtu anafanya, nampenda, ila nimejua kwamba sasa hivi ana mahusiano na mtu ambaye rafiki yangu, kwa nimekoma.
Rafiki yako ni nani wewe?
Na sasa nyinyi mtajua wenyewe, tafuteni.
Okay.
Ila sasa hivi nimekoma, sitaki tena.
Big time, big time.
Kwa yupo aendelea maisha yake na mpenzi wake. Kwa mimi ni shemeji yangu, nampenda shemeji yangu sana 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 sana, na nitamheshimu sana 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 sana.
Kama kitokea umeachana tunaendelea vile vile.
Sasa kama lakini jamani, kwa staili mimi ndio wameachana afu karudi naye yuko serious na mimi, siwezi kukataa.
Hey.
Yaani siwezi. Kuna namna hata ungekuwa wewe huwezi kukataa. Na Mimi Mars ni mzuri sana.
Big time.
Nampenda kama shemeji yangu jamani, kwa sababu mtu alokuwa naye wako serious. Alafu mtu alokuwa naye yani ni mtu fulani ambaye kama naye kapata zali. Kwa hiyo sasa kuna mtihani nayo zali kuliacha.
Watu wanasema ni Marioo.
Sasa wewe tafuta, mimi sijui.
Mshikaji wako tuambie.
Marioo mshikaji wangu, lakini wewe ungejaribu kuuliza uliza na watu wengine pia.
Big time. Hivi tunavyomwangalia Mimi Mars, na imani kuna vitu ambavyo vinakufanya mwanaume uvutiwe na mwanamke ili uweze kumpenda. Kwa Mimi Mars vitu gani ambavyo vinakuvutia unapomwangalia tu zile picha zake?
Yaani kiukweli wanasemaga hakuna binadamu ana kasoro, ila sioni kasoro ya Mimi Mars. Labda kama kitabia tabia na tabia tunarekebishana. Kwa hiyo mi sionagi kasoro yake, mdada mzuri, ana shepu, sura anayo, yani mwembamba, yani she looks so beautiful yani.
Okay.
Yani I can't explain how yani nimuelezee vipi Kiingereza hicho. Umeona yani hivyo.
Shemeji huyo. Shemeji lakini tunavuka mipaka kidogo.
Ni shemeji yangu. Hapana, na kumsifia mtu kama mzuri.
No.
Namwambia kama wewe ueleweki nakwambia.
Okay.
Yule mpumbavu kwa sababu namuuliza kila siku, niache usinitafutie ugomvi.
Rudia tena hapo.
Kila siku alikuwa ananiambia ananificha ficha, anaficha ficha vitu. Kumbe alikuwa anataka si nizalilika, nimezalilika, kaona. Basi natosha.
Big time, big time. Okay. Hongera, big time.
Yaani
Are you
Bana.
inaonekana neno lako kubwa wewe ni big time tu.
single right now ama Status yako uko single bado? Bado upo au unaheheka?
Mimi nipo kwenye mahusiano ila uhusiano lenyewe kama halieleweki.
Okay. Lakini sidhani wanasema wanawake wazuri wanahitaji matuzo na ni lazima ugharamikie. Unaweza kumgharamikia yule mtoto unapomuona yule Mimi Mars mtoto kweli kweli. Kibunda kipo cha kumhudumia.
Yaani yule angekubali ndio angeona mimi hela nazipataje. Bahati nzuri Mungu kidogo na mimi amejali kidogo, lakini ningepambana. Alafu kama mtu mkipendana kweli, au mambo ya hela yapo tu. Si umenielewa eh? Mambo ya hela yapo, lakini nisingeshindwa hivyo laki laki ngapi milioni kadhaa hivi, nisingeshindwa.